Shalom, shalom, peselemaya kala ayakamasi ili ala ayasis. Na wasalimu katika jina la Yashua. Nataka kuhubiri, nataka kufundisha mafundisho ambayo yatakusaidia. Nataka kusoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Ale kresete masala alaika. Tengeneza moyo wako upokee hiki cha leo. Tengeneza moyo wako upokee nguvu za Roho Mtakatifu. Jifungue. Amini. Mwana wa Adamu wa kwanza alisisitiza kwamba, aliwasisitizia Waibrania ya kwamba msipoyaamini maneno yangu mtaangamia. Yaani unachohitajika sio mambo mengi, ni kuyaamini maneno yanayotoka ndani ya kinywa changu. Na akawaambia, amini amini nawaambieni, yeyote ayaaminie maneno yangu haingii hukumuni, bali amepita toka mautini mpaka uzimani. Ho sana malaika masika. Haleluya. Ni kwa sababu gani haingii hukumuni? Yaani amini, ayaaminie maneno yangu, ayasikiaye maneno yangu na kuyaamini. Sasa tatizo limekuja kwa sisi mataifa. Tatizo ni moja, ya kwamba tunayasikia lakini hatuyaamini wala hatuyazingatii. Mungu hamuokoi mtu kutumia kitu kingine. Mungu anakuokoa kutumia mahubiri ya kweli. Ni kama Mungu anakuokoa kutumia mahubiri ya kweli, basi shetani pia anakuchafua ama anakuteka kutumia mahubiri fake ama mahubiri ya uongo. Kuna mahubiri fake na mahubiri ya uongo. Mahubiri fake ni gani? Haya ni mahubiri ambayo Mosa la aila Isa Makai Masia. Haya ni mahubiri ambayo mwanadamu ametafsiri kwa nia yake mwenyewe. Kumbuka, neno lisipotoka kwa Mungu limetoka kwa shetani. Haleluya. Kwa hiyo sisi tunakosa kitu kinachoitwa imani. Imani ni nini? Nagusia somo kuhusu imani. Imani ni kuyaamini maandiko matakatifu. Na utayaaminije maandiko matakatifu? Uyasikiapo na kuyaamini, huwa yanakujaza kama Roho, na hiyo ndio Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema amini amini, Yohana 6:63. Maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Kwa hiyo maneno unayohubiriwa ni roho na ni uzima. Ni uzima wako. Uzima gani? Uzima wa sasa na uzima wa milele. Maana ukiwa mgonjwa, hayo maneno yanakuponya. Ukiwa kiziwi, hayo maneno yanakufumbua masikio. Ukiwa kipofu, hayo maneno yanakuponya. Na ukiwa huna Roho Mtakatifu, hayo maneno yakikujaa, ndo Roho Mtakatifu, utaanza kunena kwa lugha. Na hayo maneno yanatoka nani? Nani amini amini ni mwana wa Adamu. Mimi mwana wa Adamu nawaambieni, amini, haya maneno niwaambiayo ni roho, ni kama roho yangu inajimwaga juu yenu. Ndio maana Paulo alipogundua hivyo anasema, si mimi ninayeishi bali ni roho ya, bali ni Kristo ndani yangu. Oh sana matede beseka labai. Kwa hiyo sisi tumekosa kitu kinachoitwa imani. Imani sio kwenda na kushukuru Mungu na kweno. Hiyo ni ujasiri. Imani ni nini? Imani ni kuyaamini maandiko matakatifu kwa nia ya kwenda mbinguni, na ukiamini huwa yanatokeza matokeo kwenye mwili wako. Yakitokeza matokeo kwenye mwili wako, ina maana kwamba ukiamini maandiko matakatifu wakati ulikuwa mwenye dhambi, yanatoa matokeo ya kukutakasa dhambi zako na unakuwa mtakatifu. Ukiamini maandiko matakatifu kwa nia njema hiyo, hayo maandiko kama hukukuwa na Roho Mtakatifu, hayo maandiko yanakujaa kama Roho. Ndio maana tunasema Roho Mtakatifu amemjaza, hatusemi kwamba Roho Mtakatifu amemuingia. Maana pepo linamuingia mtu na linamuingia mtu, lakini Roho Mtakatifu anajaa. Ina maana kwamba hakujai tu kwa dakika moja ama kwa siku moja ama kwa siku mbili, ni kulingana na viwango vya imani.
Ndio maana kuna mtu atamaliza miezi 2 hana Roho Mtakatifu, na kuna mtu atamaliza wiki anajazwa, kuna mtu atamaliza siku anajazwa, kuna mtu atamaliza dakika anajazwa. Ni viwango vya imani. Viwango vya imani, kuna viwango kwamba ninaamini, niliamini, nitaamini. Sikiliza hizo viwango. Niliamini, nimeamini, nimekwisha, niliamini, nimeamini, ninaamini, nitaamini. Viwango vinne ndio vinawatofautisha ninyi wanadamu. Viwango vya imani: niliamini, niliamini, nimeamini, ninaamini, nitaamini. Hey, glory Masia. Naanza na kiwango cha juu sana cha imani kinaitwa niliamini. Niliamini namna gani? Angalia kwenye maandiko matakatifu, yule mwanamke aliyetokwa na damu aliamini akiwa bado ako nyumbani, anakuja kugusa vazi tu, lakini aliamini kitambo sana. Niliamini, ndio maana anapona papo hapo. Kiwango cha juu sana cha imani. Niliamini. Aliamini chochote kitokacho kwenye mwili wa mwana wa Adamu, yawe ni maneno yake, iwe ni kunigusa, iwe ni vazi lake, nitapona. Aliamini akiwa nyumbani, akaazimia. Maandiko yanasema aliazimia moyoni mwake kwamba nitakwenda niguse pindo. Yaani niliamini, ndio maana anapona pap immediately. Sasa hiyo imani ukiwa nayo halafu ukose kupona, huwezi kosa kupona. Ukiamini ukiwa nyumbani, ukikuja, hiyo ndio hatua ya imani. Hiyo ni niliamini. Watu wengi wanakosa hiyo ya niliamini. Ukifika tu kwa hii channel na ukaamini, pap, unajazwa. Haleluya. Masekela mahalakatiji kilimo side. Niliamini. Kuna kiwango cha nimeamini. Ina maana ninakuhubiria hivi, lakini nimeamini kumaanisha umeamini muda mchache tu baada ya kuona kitu fulani. Sasa hawa ndo watu ambao wanaona muujiza kisha wanaamini. Nimeamini ina maana ameamini kabla hajaambiwa. Sasa niliamini, huyo mtu akifika na imani unamwambia ewe kipofu, fumbua macho, atafumbua. Maana gani? Aliamini akiwa nyumbani, neno litakalotoka ndani ya kinywa cha yule mwana wa Adamu litaniponya. Hata ukiwa na ukimwi unapona. Nani alikuambia ukimwi hauponi? Nani alikuambia kansa haiponi? Nani alikudanganya kisukari hakiponi? Ni kukosa imani kwenu. Nani alikuambia kwamba ni magonjwa yote yanapona? Hata mkono ukuu umekatwa unaweza ukaota. Acheni kuwa na imani ya unafiki. Niliamini akifika. Ndio maana Paulo alipokuwa akihubiri akamtazama yule kiwete, akamkazia macho na akamuinua. Alimkazia macho kwa nini? Aliona ile imani ya nimeamini. Mfano mzuri, tafuta kitabu kwa maandiko, sijakishika hicho kitabu. Yule mwanamke aliyetokwa na damu, huyo ndo niliamini. Aliamini akiwa nyumbani, ndio maana maandiko yanasema aliazimia moyoni. Yaani aliamini akiwa mbali sana, kufika na akapona immediately. Na nimeamini pia anapona immediately. Nimeamini ndio kiwango cha pili. Cha kwanza cha juu sana ni niliamini, cha pili nimeamini. Nimeamini ndio maana Paulo anamkazia yule ni kiwete macho. Kumkazia ina maana anamwangalia hivi akaona imani, nimeamini. Yaani yule kiwete kuangaliwa hivi akaamini atakachosema kitatendeka sasa hivi. Akamkazia macho akaona imani, yaani nimeamini. Akaona ameamini huyo kiwete.
Kuamini akamwambia inuka, akainuka. Haleluya. Na Petro na Yohana walipokuwa Matendo kuanzia 3, Petro na Yohana walipokuwa wanaingia hekaluni, yule alikuwa anawaomba. Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Huyo mtu aliposikia nilicho nacho ndicho nikupacho, akaamini. Hiyo ni nimeamini, nimeamini. Yaani maana aliamini wale Petro wanaokuja lazima watanipa kakitu. Kwa hiyo kunipa kakitu, na wakamwambia sina pesa wala dhahabu, lakini nakupa nilicho nacho. Akaamini hayo maneno yake ya kwamba huyu amesema hana pesa wala dhahabu, lakini atanipa. Kwa hiyo atanipa alicho nacho. Kwa hiyo akaamini, napokea hicho, napokea hicho. Huo utayari wa moyo, hiyo ndio imani ya nimeamini. Unapona immediately. Kuna imani mbili, unapona immediately. Ukiwa na kansa, nije kwako nikuguse hivi, unaamini tu, akinigusa tu imeisha, kwisha, immediately unapona. Niliamini. Ama nimeamini kuambie, je, unaona maandiko? Kwa nini maandiko mwana wa Adamu anauliza sana? Anauliza, unataka kupona? Kama wale wenye ukoma. Alimwambia, Bwana, kama waweza, kama wataka waweza kunitakasa. Alijua huyu ana nguvu za kunitakasa. Kwa hiyo akasema nataka takasika, na akaamini yale maneno. Ameamini. Wanasema hao wenye ukoma waliokuja kuponywa 7 walitoka ndani ya mkutano aliokuwa amewahubiria mlimani, wakatoka ndani yake. Ina maana baada ya kusikia lile neno waliamini, tunapomwendea tunatakasika wote. So walitakasika wote 7. Bwana lekeremosika, kama wataka waweza kututakasa. Wakatakasika. Nimeamini. Nimeamini. Hiyo ndio kiwango cha pili. Hivyo ndio viwango vinapona kanisani immediate. Hata Roho Mtakatifu anajaa. Kuna kiwango cha tatu kinaitwa ninaamini. Nimeamini ni kumaanisha kabla huyo mhubiri akufikie tayari umejua atakachotenda chochote kwangu kitanipa matokeo. Hiyo ndio imani, kitanipa matokeo. Yaani chochote atakachokifanya ama kukisema kitatoa matokeo sasa hivi. Hiyo ndio nimeamini. Anahubiri huko na una uhakika kwamba ninapona hapa. Hayo maneno yananiponya, nimeamini. Unapona. Na wafunza imani mpate kuwa na utayari. Lebremeseka la madre aya kamasika. Kuna magonjwa kanisani kwa sababu kanisa halijielewi. Hilo ni kanisa la Yesu. Yeshua haachi magonjwa yote kanisani. Haachi ukimwi, kisukari, kansa, kipofu, kiziwi, kiwete, even growth. Growth ikishikwa hivi na mwana wa Adam na inakauka. Ikishikwa hivi na inaanza kuyeyuka, inapotea. Kidonda nikikitazama hivi na kina shrink. Ama ni kidonda nikikiamuru kauka, kinakauka. Ni kama tu ukoma. Watu nikisema hivyo tu wanaona, hey, hii ni imani gani? Mwana wa Adamu, ukoma ilikuwa ugonjwa gani? Si ilikuwa nyama kutoka toka kwa mwili? Lakini anamwambia takasika, na ukoma inaanza kuisha. Ndio hivyo na kidonda kauka, na kinaanza kushrink mkiona. Ama nakitazama hivi, najua kinachotendeka kati ya macho yangu na mwili wa huyo mtu. Hivyo ndo imani ipo. Sasa ninyi wenyewe inafaa muwe na utayari. Ketemesekala. Ninaamini ina maana ya baada ya kuambiwa sentensi hiyo unaiamini hiyo na uponyaji unaanza hapo. Yaani baada ya kuhubiriwa mahubiri haya, ukiamini hapo, Roho Mtakatifu anaanza kukujaza hapo hapo hapo. Ndio maana ni vizuri kwa kuniamini. Kama unanidoubt, toka kwa hii channel uende, unajisumbua. Watu wa aina ya ujinga kichwani kama wewe hivyo hawaokolewi. Watu wanaookolewa ni watu ambao wapo tayari kuokolewa.
Maandiko yanasema aliye na kiu ya maji aje anywe. Asiye na kiu kumaanisha asikuje. Lakini aliye na kiu ndiye anakuja, asiye na kiu asikuje. Hivyo ndio maandiko ilivyo. Wacheni upuzi, kujidanganya, mbuzi makanisani. Ndio maana mmejaa na mavazi ya kujisitiri, ndani mmeoza, hata mmeshindwa kunena tu kwa lugha peke yake. Kama lugha imekushinda na unajua viwango vya utakatifu, unajua requirement za kuingia mbinguni. Kama unasema tu jamani, siku za mwisho, jamani, vita vya Russia na Ukraine, jamani, vita vimejaa, dalili za vita na matetemeko ya nchi, jamani, ni siku za mwisho, Mesia anarudi, Mesia anarudi. Una matatizo, una matatizo. Kama uneni kwa lugha uendi mbinguni, wala huna Mungu. Fata maagizo haya upate kibali. Na kunena kwa lugha sio ya leo na kesho. Hiyo ni ya shetani. Lazima utayarishwe, lazima uchongwe, lazima usamehewe dhambi, lazima uoshwe kwanza. Wengine mna tamaa ya kunena kwa lugha, hamna tamaa ya utakatifu. Sasa ukinena kwa lugha, so mapepo yanakujia. Maana Roho Mtakatifu anakataa wale wenye tamaa, ni matendo ya mwili. Kwa hiyo ukikuwa na tamaa, umejawa na matendo ya mwili, tayari unamzuia kukuja. Ishi maandiko yangu wewe, ishi maandiko yangu matakatifu, yawe na matokeo kwako. Kiwango cha tatu, ninaamini. Ninaamini namna gani? Ninaamini ni kwamba baada ya mimi kukuambia kwamba inuka, inuka, unaamini hilo neno inuka, kama ni kiwete na unainuka, utasimama kwa miguu yako tena, nguvu zitakuja. Nikisema mifupa nyoka, unaamini hakika amesema mifupa yangu inanyooka na inaanza kunyoka kaka. Kwa sababu hayo maneno yangu ni nguvu, nguvu hata ambayo haielezeki. Maneno ya mtumishi wa kweli. Na pia kila mtu atakayejawa na roho wangu mimi, roho wangu, siseme kwamba sijui roho wa Kristo ndiye atakaa ndani yenu. Mimi nilivyo ndani ya Baba, nanyi mtakaa ndani yangu, ili nanyi mpate kuwa na furaha ndani yangu, kama mimi nilivyo na furaha ndani ya Baba. Maana Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Mimi na Baba ni mtu mmoja. Na sasa wewe utakaa ndani yangu na utapata furaha ndani yangu. Mimi na wewe ni mtu mmoja. Ndio maana Paulo anasema ni Roho wa Kristo anayeishi, si mimi. Kumaanisha Paulo na Kristo walikuwa umoja, na huyo ni Kristo wa Ibrania. Sasa ninyi mataifa, ninyi na mimi mnafaa muwe umoja. Ndio maana viwango vyangu vya utakatifu lazima uvifikie. Usipovifikia unatupwa jehanamu. Ndio maana nataka uhalisia. I need reality. I need you are real. I need you be honest to yourself. Kuwa mkweli kwa wewe mwenyewe, usijidanganye na vya ulimwengu. Ninaamini. Ninaamini ni kama naweza kuja nikakwambia shika hii kanzu yangu, kugusa hapa, shika hapa, utapona ukimwi. Amini kwamba ninapogusa napona. Ameniambia hayo maneno yangu ndo uponyaji. Kumbuka maandiko yanasema maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Ni roho gani? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anachukua umbile lolote. Ndio maana Israeli walipokuwa wakitoka Misri, Roho Mtakatifu alichukua umbile la nyoka wa shaba. Lakini sasa Israeli walivyotaka kukombolewa na pia mataifa kuzaliwa torati yetu, Roho Mtakatifu akachukua umbile la Yeshua msalabani pale, mwana wa Adamu. Na mataifa wakati mmefika kukombolewa, Roho Mtakatifu amechukua umbile la mwanadamu mweusi ili mkombolewe. Hese prepare. Alivyotaka makuhani. Hapa duniani kuna rangi mbili tu, na Mungu ni Mungu wa equality. Kuna rangi mbili tu, kuna Mwafrika na mzungu. Kwa hiyo Mungu aliamua mzungu atakuwa kuhani mkuu kwenye ufalme wake. Mzungu atazaa makuhani wenzake, atazaliwa kwa wazungu. Mtu asikudanganya yule Mwibrania alikuwa Mwafrika. Hakukuwa Mwafrika, alikuwa mzungu. Mzungu aina ya Kiarabu, lakini alikuwa mwenye ngozi ya uzungu. Masia sasa wa kuwakomboa mataifa wote paka na wazungu, mfalme wa falme na Bwana mabwana, ni Mwafrika, na ni mimi nisemaye na wewe.
Mungu lazima abalance. Ndio maana Isaya 45 mstari wa 19 anasema, mimi sikusema waziwazi katika nchi ya giza, mahali katika nchi ya giza. Yaani mimi sikusema waziwazi katikati ya Waafrika. Ndio maana mahubiri yangu yanakaa open kabisa, nafumbua mafumbo ya yule Mwibrania. Mimi sikusema, yaani Mungu huwa anasema kitu ambacho hakijatendeka kama kimekwisha kutendeka. Yaani anajiona kwenye nchi ya Afrika akiandaa kanisa na akaondoka. Ninyi puuzilieni, mnadhani kwamba jehanamu haipo. Ipo. Na jehanamu haipo kwa ajili ya mlevi tu, ipo kwa ajili hata ya Mkristo feki. Maandiko yanasema ya kwamba wengine katika haki yao wapotea, na wengine katika udhalimu ama dhambi zao waangamia. Ina maana kwamba sio dhambi peke yake inayomwangamiza mtu, pia haki bandia. Na ndio nyinyi watu wa Yesu, pia haki fake, pia mahubiri bandia ndio yanazaa, mahubiri ndio yanazaa haki. Kwa hiyo kama unabatizwa kwa maji mengi, unamuomba Yesu. Mmedanganywa tu jina la Yesu, lakini mtu ambaye mnamuomba ni Yeshua, sio Yesu. Jina la Yesu limedanganywa tu. Haki bandia lekelemose kalabasika. Ninaamini kwamba maneno yakitoka tu nayaamini. Nimeamini ni kabla yatoke umeamini tayari kwamba maneno yatakayotoka ama kitendo atakachokifanya, hata akichukua vumbi hivi na apake matope, akinipaka kwa macho yatafumbuka. Yaani umeamini tayari. Niliamini, uliamini hata kabla ukutane na mwana wa Adamu. Kabla ukutane na hii kilipu ulikuwa umeamini. Haleluya ya masaka la matidiri isisa. Ninaamini sasa baada ya maneno. Ndio maana hapa kwenye mahubiri kuna yule mtu ambaye aliamini akajawa na Roho Mtakatifu kabla afike. Hasa akifika imani yake likely inaenda kuwa kubwa. Kuna mtu ambaye amefika na akaamini, atajawa na Roho Mtakatifu, imani yake itakuwa kubwa. Kuna mtu ambaye amefika lakini atasikia maklipu maklipu maklipu, ndio sasa ninaamini maneno yake, anajawa sasa. Ndio maana Roho Mtakatifu anajaa wakati tofauti, tena kwa muda tofauti. Wengine wanachukua muda mrefu kidogo, wengine wanachukua mfupi, wengine wanachukua hata mfupi kabisa. Ni kwa sababu ya viwango vya imani. Neno lolote lililotoka kwa Mungu linatimia. Neno lolote lililotoka ndani ya kinywa changu linatimia, maana ni roho. Hili neno ndio Mungu. Mwili haufai kitu, bali Mungu ni maneno yangu. Maneno yangu ndiyo yaliyoifanya mbingu na nchi. Haleluya! Na vyote vilivyomo. Kuna mtu alisema kwamba shida ni unajiita Mungu. Sijiiti Mungu, ila nashuhudia yaliyo ya kweli kwamba roho yangu ndio Mungu. Huu mwili wa nyama ni kwa sababu tu nyinyi muamini, kwa sababu pia ninyi ni mwili wa nyama, lakini roho yangu ndio Mungu wa mbingu na nchi. Na roho yangu mtaiona Bwana. Mi si eti najiita, ni ukweli naosema. Na kama hauamini ushuhuda wangu, mbona usitoke uende utafute wa kweli? Hapa ni upanga. Sihitaji mbuzi kanisani. Kama unaona nashuhudia uongo, mbona utoke? Kuna watu wa Mungu hapa. Kuna watu wa Mungu kweli. Halese prepared. Glory Masia, usitafute laana. Mimi sio mhubiri wa ujinga. Sio mhubiri wa ujinga. Lolote nitakalolisema litatukia. Nitakutumia kama mfano kwa wengine. Paulo alitumia, alimpiga upofu akakuwa mfano kwa wengine. Maana alidhania Paulo ni watumishi wa kijinga. Yule Simoni mchawi alidhania Paulo ni mtumishi wa kijinga kijinga. Alimpiga upofu. Nitakutumia kama mfano, bora ukaondoka. Hapa ni upanga. Nataka watu wa Mungu peke yao walio na kiu. Kama huna kiu, toka. Umenywesha maji machafu, tumbo inaguruma, mwenyewe mdomo inanuka uchafu, ndio maana hata hauneni kwa lugha. Wewe binti ambaye sijui nini, huyu binti amecomment mambo ya kijinga hapa. Nikaja nikahubiri, nilimtazama kwa sababu mimi napenda mtu akinitusi na abadilike, napenda niwe rafiki yake kabisa. Napenda hata akinipigia nashika, kwa sababu huyu alitoka direct kwa shetani. Alikuwa anajiita pastor na ni mwanamke. Nikaja nikahubiri mwanamke hafai kuwa mchungaji.
Anaweza akapewa nafasi ya nabii na mwinjilisti, akabadilisha anaitwa nabii. Tena nikaja nikafunua tena zaidi kuhusu mtu akijiita nabii ni dhambi. Sasa anaanza kucomment mambo ya ajabu ajabu tangu mwanzo. Kama uniamini, umecomment ya kutoka, nenda jehanamu. Hapa ni upanga, aliye na kiu aje anywe, asiye na kiu asikuje. Mwana wa Adamu alikuwa very strict kuniliko. Nilihuzunika siku moja nikasema mimi sitahubiria watu kwa ukali YouTube. Lakini maajabu kwamba mwana wa Adamu wa kwanza alikuwa anapiga watu hata kanisani. Alikuwa anapiga watu kanisani, anawafukuza, anaanza kuhubiri. Anaingia kwa Ezekiel, anahubiri nyota, anahubiri nyota, anasukuma Ezekiel nje. Alikuwa na mamlaka, huwezi mgusa. Akikwambia ondoka, unaondoka kwa sababu ya nguvu ya maneno yake. Anaambia Ezekiel toka nje, na watu wake wa kanzu za ajabu ajabu, toka nje, na anaanza kuwahubiria hao. Maana Ezekiel anawala wana wa Mungu jehanamu. Utakatifu bila ukali na strictness hakuna. Ndio maana Musa alikuwa anaamuru mpaka ardhi inapasuka inawameza. Elisha anaamuru dubu anawararua. Eliya anaamuru moto unawala. Maana utakatifu bila strictness inakuanga kuua na kuokoa. Kwanza mimi nimekuja kwa hukumu, wacha yule Mwibrania. Mimi nimekuja kwa hukumu, sijakuja kwa wema. Ni kweli nimekuja kuwa nuru, asiyeikubali nuru ataumia. Wacha nuru kwanza iangaze kwa wote. Watakaopenda nuru waje kwa nuru. Watakaokataa nuru, itafika mahali nitawachuja, nitawaonyesha kwamba dhiki mnayoenda kuingia niwape kionjo kidogo. Mbingu inafungwa, moto unaitwa, nitafanya ishara na miujiza hata asiyeamini na kushangaa. Na najua huwezi okoka kweli. Lakini mbona usinyenyekee? Hii Biblia natumia maandiko kufunza. Kwa nini usiende ukasoma mwenyewe? Uachana na tafsiri ya mhubiri wako. Wewe ulizaliwa peke yako ukiwa wewe mwenyewe. Kwa hiyo jaribu kujifanyia vitu mwenyewe na Mungu. Achana na wahubiri wengine. Jaribu tu wewe mwenyewe, wewe na Mungu mfanye vitu peke yenu. Haleluya, sekerimasia. Kwa hiyo ninaamini ukisikia tu maneno na unayaamini unajawa. Halafu kuna ile nitaamini, kiwango cha nne cha mwisho. Nitaamini ni wale watu ambao mpaka muujiza utendeke ndaamini. Huyo ni mtu mpuzi sana. Hao ndo watu ambao, oh, mtumishi nimekaa sijajawa na Roho Mtakatifu. Hote pele Mesaya. Hao ndo watu ambao, mtumishi, sijui mtumishi, sijui muujiza, sijui mtumishi, hebu hubiri. Mimi mtu asiniulize kitu cha kuhubiri. Ni kwa sababu unajisumbua, sitahubiri. Sijui mtumishi, hebu ni kuhusu meza ya Bwana, kuhusu mwanamke kusuka. So what? Unataka nikufunze ndo uende kupingana? Meza ya Bwana ni dhambi kulingana na matendo. Sipendi watu kama hao. Mungu hapendi mtu kubishana kwa ajili ya neno lake. Mbona usimuulize hapo akazungumza nao ukawaambia Mungu anasema hivi? Akipingana mwambie muulize basi huyo Mungu aliyekufunza akuambie. Ni kwa sababu wangu ameshaniambia, muulize. Ama tuombe sasa hivi, utasikia sauti ya Mungu wangu akikwambia. Mbona mna imani haba? Usipingane. Imeandikwa ninyi hamwezi lolote pasipo mimi. Hola kadebesa. Ni kama ninyi kama mjajawa na Roho Mtakatifu wangu mimi, hamwezi lolote. Hamwezi lolote, mapepo yatawapiga tu. Mtavaa tu kwa kujisitiri, lakini mtazini tu. Mtakuwa mnatenda utakatifu mbele ya watu. Hamtakuwa na ule wa ndani ambao Mungu anatumia huo. Huo paka uwe na Roho Mtakatifu wangu. You must be filled with genuine Holy Spirit. You must be filled by the mighty rushing wind. Hallelujah. Nitaamini ni hao watu mpaka waone miujiza.
Ndio amini ajao za Roho Mtakatifu. Lakini kuna wale wa imani za haraka. Mfano wa mtu huyo ni Nathanieli. Nathanieli mpaka alivyoona nuru ikiangaza kutoka mbinguni ndiye akaamini. Na usistaajabu watu wengi walio na imani ya nitaamini, yani imani ya chini sana, ni Wakristo. Mwenye dhambi akikuja kwa hii channel, na nina uhakika hatamaliza wiki bila Roho Mtakatifu. Lakini mtu akikuja ametoka kwenye mhubiri mwingine, pengine pia naye akuwe tu ni mtu wa kufungua moyo sana, atajawa. Ni mtu wa Mungu kabisa, atajawa. Anampenda sana Mungu, atajawa. Lakini ukikompea imani ya mwenye dhambi na imani ya Mkristo, Mkristo ana imani hata negative. Ana imani hata negative, hata sio zero, ni negative. Hao ndo nitaamini. Kama Paulo. Paulo si alikuwa Mkristo. Paulo ndiye alikuwa anaitwaje? Farisayo mkubwa. Ilibidi apigwe upofu ndio aamini, ndiye aulize Bwana ni nani, ndiye akaamini. Yaani hao lazima miujiza. Na ndio wamejaa, wanasema tunaenda mbinguni, tunaenda. Hamwendi, hamwendi nakwambia. Hauendi mbinguni pasipo Roho Mtakatifu. Hauendi mbinguni pasipo kuhubiriwa mahubiri ya ukweli. Mahubiri ya ukweli ndo utakatifu. Haleluya. Kuna viwango vya ndani ndani kabisa. Nitakuja kufunza tena sasa kutumia script. Nikuje nifunze vizuri ili somo la imani. Nataka nisome Yohana 9 kuanzia penyewe. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Kipofu tangu kuzaliwa. Hiyo ina maana gani? Huyu mtu na alikuwa mtu mzima. Ina maana kwamba alikuwa kipofu miaka na miaka, miaka na miaka, miaka, ameenda miaka na miaka. Alimuona na akafanya nini? Wanafunzi wake wakamuuliza, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe? Alizaliwa kipofu. Kipofu. Yeshua akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kuna watu ambao mna ukimwi, mna kansa, mna kisukari, ni vipofu, ni viwete, ili Mungu adhihirike. Yaani Mungu aliruhusu mapepo yawafanye viwete ili akuja akuponye. Lakini inapatikana unaenda kwa mtumishi wa uongo. Mungu aliruhusu mapepo ya kufanya kiziwi, bubu ama nini, ili ajitukuze kukutumia. Huyu mtu tunaposoma habari zake mbinguni anazidi kung'aa, maana pia naye anahubiri. Habari zake zinatuhubiria. Si mnaona kuna maneno yake aliyesema, akaulizwa, akasema mimi namwamini huyu nabii. Yaani maana anakuaminisha hata wewe wa sasa, anahubiri hata sasa na vizazi na vizazi vitakavyokuja. Kwa hiyo mbinguni anazidi kuinjilisha. Glory. Na kuna yule aliyezaliwa. Sasa kuna kipofu wa kimwili na kipofu wa kiroho. Hapa kwamba nani aliyetenda dhambi? Sasa sio makosa yako wewe kuzaliwa mwenye dhambi, wala sio makosa ya wazazi wako, wala sio makosa yako kukosa kujua jina halisi la Yeshua, ama sio makosa yako kukosa kujua ubatizo wa maji mengi ni dhambi, na sio makosa yako kukosa kujawa na Roho Mtakatifu. Sio makosa yako kuhubiriwa na nabii wa uongo. Mungu alitaka uonje nabii wa uongo na uovu wake, kisha umuonje yeye, maana Mungu ni mtamu na ni mzuri kuliko huku. Kwa hiyo kipofu wa kiroho, wengi mlizaliwa vipofu wa kiroho. Yaani mmeokoka lakini ninyi ni vipofu wa kiroho. Hamwezi mkasoma maandiko mkaelewa vizuri, ndio maana mnabatiza watu kwa maji mengi. Hamwezi mkasoma maandiko mkaelewa vizuri, ndio maana mnampinga Yeshua na mnamwabudu Ibilisi ambaye ni Yesu. Yaani ni mapenzi ya Mungu ninyi mnaanza kujiita wachungaji, maana ni vipofu, lakini sio makosa yako, ni ili kazi za Mungu zidhihirike. Mungu angewapatia hii injili ambayo naihubiri kitambo, lakini aliificha mwenyewe tu, aliificha ili mwana wake wa pekee, ama ili atakapokuja Mungu mwenyewe wa mbingu na nchi, atakapozaliwa katikati yenu na akaanza kuhubiri, ataihubiri ya ukweli. Maana alijua hii injili haichanganywi. Ukichanganya tu hata tu fundisho moja, umeharibu yote.
Yaani ni kama chachu. Ufalme wa mbinguni ni kama chachu, ikiwekwa tu katikati ya unga uliochacha, utachacha unga wote. Yaani ni kama ufalme wa mbinguni ni kama niko na kitu ambacho ni kama maembe imeiva, nikiweka tu katikati ya mbichi zote zinaiva. Sasa hii injili ukiharibu tu hata kidogo na inaharibika yote. Ndio maana aliificha ili ahubiri mwenyewe, maana Mungu hajigeuki. Haleluya, gremasia, haleluya. Mungu hajigeuki. Kwa hiyo aliiweka ili aje aihubiri mwenyewe pasipo kuchanganya. Maana mwanadamu, ndio maana unaona wengi wanaanza katika roho na wanamaliza kwa mwili. Wengi wanavionja vipawa vya mbinguni na wanarudi nyuma. Ni kwa sababu Mungu akaficha jina lake, akalificha jina lake, akaja akaficha mafundisho ya kweli kabisa, na akawacha waende katika torati ambao ni agano jipya, ni torati ya mataifa. Kwa Israeli ni agano zuri. Ndio maana Israeli walitambua haya nayo wahubiria. Ndio maana miujiza ilitendeka mingi, Paulo anaponya nini, kwa sababu walikuwa wamekwisha kuamini na kuyaelewa ni yasemayo. Haleluya. Kwa hiyo jipe moyo, wakati wa Mungu kudhihirisha kazi zake ndani yako umefika. Jipe moyo, utafumbuka, utanena kwa lugha, utajawa na Roho Mtakatifu, macho yako yatakuwa masafi, masikio yatakuwa masafi. Jipe moyo mkuu mwanangu, upate ukombozi, upate kukwepa moto wa jehanamu. Jehanamu ni mbaya, jehanamu ni mateso. Heri anasa za dunia zikupite, heri ujana ukupite, heri wazuri wa dunia wakupite, heri mali na pesa zikupite, lakini heri umaarufu ukupite, heri ndoa ikupite, lakini jehanamu uikwepe jehanamu. Hivyo vyote vikipita ni vya dunia, hivyo vyote mwisho wake ni jehanamu. Lakini kuna karama ya uzima wa milele ambaye ni Roho Mtakatifu. Mbona huyo Roho Mtakatifu ndiye atakufanya mtakatifu. Halese prepaila Isa. Haleluya. Sasa sikiliza hapa. Alipokwisha kusema hayo, nataka uanze tu 9 usome polepole. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Sasa hivi mimi nikuje kwako, umeniambia mimi ni kipofu, nikafika, kuliko kuomba nikakutazama, nikalamba kidole, nikapaka hapa na hapa, utaamini kweli? Huyu mtumishi anafanyia nini huyu? Huyu anafanya ni kwa sababu wewe ni mjinga, ni mwendazimu. Si unaona hiyo kitendo ya kutoamini ni mwendazimu wa kiroho. Ni ukweli, chochote cha mwilini ni mfano wa kile cha rohoni. Yaani kama uendawazimu wapo mwilini, wako wa rohoni, ambaye ni ninyi, ambaye dhambi ikijaa ndani ya akili yako unakuwa mwenda wazimu wa rohoni. Nawafundisha mambo ambayo yanawashangaza. Mdomo wako ukijawa na masengenyo na uchafu na matusi na kila kitu, unakuwa bubu wa rohoni. Kuna wale bubu wa ni kuna ule mwenye amenyamaza rohoni. Ni huyo mwenye anaomba, mwenye ameokoka lakini aneni kwa lugha, lakini anaomba. Sasa huyo ndo bubu mwenye anaomba kwa Kiswahili. Huyo ndo bubu wa rohoni. Lakini ule mwenye amenyamaza, huyo ni mwenye dhambi, mwenye hata haombangi. Ninyi wote mnafanana. Mkristo na mwenye dhambi ni sawa, mtakatifu ndo tofauti. Na pia masikio yako yakisikia nyimbo za kina Diamond na sana ashindwa. Kwaya za ajabu, kila kitu cha mafanikio Diamond mnajua hizo za dunia, akina nani akina nani. Lakini sasa nyimbo za injili za mafanikio, naiona kesho yangu iliyopangwa na Baba. Hizo nyimbo za sijui namwamini Mungu ipo siku nitafanikiwa. Hizo nyimbo za nini? Za mafanikio zikikuingia, za kina Sifaele, tushuhudie adui zetu na wakufe na wazirai na wazirai. Yaani zikikuingia unakuwa sasa mtu anayesikiliza nyimbo za kidunia Za bongo, reggae, R&B, za ushauri nini nini, hizo anazosikiliza huyo sasa ni kiziwi, amezima kabisa. Lakini mwanasikia hizi za kina Rose Muhando, pombe sijui inaharibu familia, hizi za kina Boni Mwaitege za ajabu ajabu, hizi zenye ambazo baada ya kuanguka kwa imani wakaanza kuimba vitu vya ajabu. Akina Shusho wakaanza kuimba vitu vya ajabu, akina Sifaeli wanaanza kuimba vitu vya ajabu, akina Rose Muhando, akina Anastasia Mukabwa, hawa watu wote wa shetani hawa. Ukisikia nyimbo zao, tushuhudie, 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 tushuhudie. Sasa huyo ni kiziwi mwenye anasikia sauti ya du, yani hakuna ile tafsiri ya sauti. Unajua sauti inakujanga lakini sasa kuna kitu ya kutafsiri. Hiyo tafsiri inakujanga sasa ndio inasema A, E, I, O, U kiroho. Sasa hiyo yeye hiyo tafsiri yake imeharibika kwa sababu ya injili za mafanikio na injili za uongo. Sasa yeye ukimhubiria anasikia tu ananitazama nikiongea lakini hanielewi. Kwa sababu gani? Iko du kiziwi, mwenda wazimu wa kiroho. Ni kwa sababu gani? Nikikuhubiria unasoma tu kweli, lakini hauelewi. Mwenda wazimu ni dhambi zinazofunika hivi viungo na kuwatesa. Acheni kuhubiriwa vitu vingine, sijui nini na uwezo yote, sijui karama. Ndio mtu wa karama pia alijaribu, Mtume Meshaka alijaribu sana, maana karama zinajaribu kukufungua, lakini hazitwi karama. Karama ni ile ufunuo wa Paulo. Paulo alijua kwa sehemu, lakini hizo vitu zote zinapaswa kufanya kazi kwa kila mtu. Ni usafi, ni utakatifu wa kanisa la mwisho. Lazima masikio yako yawe matakatifu mpaka uanze kusikia sauti ya Roho. Ndio maana kuna binti mmoja hapa, kuna dada mmoja alisema kwamba masikio yangu huwa yanafumbuka na naanza kusikia. Ina maana kuna kitu kimejifunga, na hicho kinaitwa tafsiri. Sasa Mungu anajaribu kukuambia kwamba safisha sikio lako sana, kwa maana utaanza kumsikia Mungu wazi wazi tena vizuri kabisa. Yaani maana ukisema Mungu anasema huyu atakufa sasa hivi, na anakufa kwa sababu ni ukweli. Yaani hiyo ni level ya juu sana ya utakatifu wa masikio wa huu mlango. Yaani huu mlango Mungu anataka autumie kwa nguvu sana. Kuna manabii walisikianga sauti ya Bwana ikamujia Elisha na akatabiri na ikatokea. Hiyo ndio sauti wacha hao manabii wa kwamba I prophesies makakakakabarikiweni. Hawezi Roho Mtakatifu hawezi bariki mwenye dhambi mpaka awe tu roho wa dhambi anabariki dhambi. Roho Mtakatifu anabariki utakatifu. Nese glory Masia. Aliyetumwa, nenda katika birika la Siloamu. Maana yake akamwambia nenda ukanawe katika birika. Sikiliza sasa haya maneno, nenda ukanawe katika birika la Siloamu, ndio ilikuwa uponyaji wa yale macho, ndio ilikuwa kufumbuka. Nenda ukanawe. Na huyu ambaye anamwambia nenda ukanawe, alikuwa amewaambia kwamba maneno yangu ni roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anachukua umbile lolote. Kwa hiyo nenda ukanawe, hayo maneno ndio Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu akachukua viungo vya macho ambavyo vimeharibiwa na mapepo, akaweka hayo maneno, yakachukua umbile la moto. Kwa maana mapepo ndio yamefunika. Nilifundisha hicho kitu. Mapepo ndio yamefunika. Kwa hiyo nenda ukanawe, ina maana huyo Roho Mtakatifu akachukua umbile la moto na anachoma. Kwa hiyo alivyoenda akanawa tu, kuyatii maneno yale ndio akapona. Kama hangeyatii hangepona. Maana kuyatii ndo imani. Imani ni kutii neno la Mungu. Ndio maana Yakobo akasema nionyeshe imani nami nikuonyeshe matendo. Imani bila matendo imekufa. Ina maana gani? Imani ni neno la Mungu. Paulo anasema imani huja kwa kulisikia na kulisikia neno la Mungu.
Hiyo ina maana gani? Neno la Mungu ndio imani. Kama ukilisikia na linajaza imani, ina maana hilo neno lenyewe ndio imani. Sasa lazima ujengeke kwa neno ili uwe na imani kubwa. Sasa nasema nionyesheni imani bila matendo imekufa. Nionyeshe imani yako nami nikuonyeshe matendo. Ina maana gani? Wale watu wanaosema kwamba Mungu anaweza na Mungu hana, yani haonekani kwenye maisha yako, wewe ni mwongo. Mtu huyu alipopona, sikiliza, yeye akajibu mtu yule sasa alipopona watu wakaanza watu wakamuuliza, basi wakamwambia macho yake yamefumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yashua alifanya tope akanipaka macho akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa nikapata kuona. Wakamwambia, yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Yaani matendo ya Mungu katika maisha yako yatavutia watu kuokoka kukupitia. Kumbuka, lazima kila mtu awe mwinjilisti. Matendo. Sasa kama Mungu hajatokeza kwako, utainjilishaje? Ni kwa sababu huna imani. Matendo ya Mungu. Sasa huyu baada ya kufumbuka macho, yani hata hakusema maneno mengi kwamba aenda akwote maandiko, aliwaambia tu ameniambia nijioshe na naona. Kwa hiyo ile kazi ya Mungu ndani ya maisha yake inahubiri. Lakini kama huna hiyo kazi utahubirije? Na hiyo kazi inatokeza baada ya Roho Mtakatifu kukujilia. Sasa huyu kuendewa na mwana wa Mungu, kuponywa na yale maneno, ni huo moto ukichoma na unaingia ndani yako, na ndio Roho Mtakatifu. Maneno ya mwana wa Mungu, maneno ya Mungu katika mwili ndio Roho Mtakatifu. Mola yazidi Isa kamasia. Kwa hiyo anawaambia tuonyeshe yuko wapi? Yuko wapi? Ndio maana Yakobo anasema nionyeshe imani nami nikuonyeshe matendo. Imani bila matendo imekufa. Yaani ukilijua neno la Mungu pasipo kulitenda umekufa. Ndio maana hauneni kwa lugha, maana umelijua neno la Mungu na haulitendi, kwa hiyo umekufa kiroho. Hata uje sijui kanisani umevaa kanzu na unajisitiri, unacheza, unaimba, jasho inatoka, hauneni kwa lugha, nothing, umeficha dhambi za ndani. Umetakaswa tu nje, nje, nje ndio umejitakasa. Tena hujatakaswa, maana Mungu hajawahi kumtakasa mtu kuanzia nje, anaanzia na ndani. Ndio maana maneno yake ni roho, anaanza na ndani. Kwa hiyo ukikuja ucheze, ucheze, naomba kwa nguvu sana, naomba kwa kujituma, lakini huneni kwa lugha. No, hiyo ndio upanga unaojulisha kwamba unajua mhubiri unaweza jificha ni kuvaa sijui kwa kujisitiri, kuvaa manguo magunia marefu sijui nini, nguo nimesema unajisitiri, lakini unajisitiri kulingana na nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana wengi wanawadanganya kwamba sijui ukivaa nguo yenye sijui ukivaa nguo yenye iko hivi hapa hapa, hiyo ni dhambi. Mungu mwenyewe atakufunza ukweli. Ndio maana nang'ang'ana umpate huyo Mungu, usianze kuwasikiliza watu YouTube. Mpate huyo Mungu, atakwambia jisitiri. Huyo Roho Mtakatifu ambaye anatoka ndani yangu. Mbona niwape wangu, sitaki mpate wa mtu mwingine. Najua mimi ni mtakatifu, najishuhudia na Roho Mtakatifu ananishuhudia. Glory, dhambi haihitaji kwangu. Ndio maana nitatolewa kama sadaka ya kumiminwa. Ilitakikana kitu kitakatifu. Imeandikwa mimi ni mtakatifu, mtakatifu wa Israeli, niko ambaye niko, it is me. Ndio maana hiyo roho yangu ikikuingia itakulazimisha kufanya utakatifu. I tell you. Ikifika mahali mpaka akili yako itakuwa inasimamishwa na Roho Mtakatifu. Yaani atakuwa yaani ni nguvu za Roho, maana nguvu mpaka ikuwe inalazimisha kitu. Itakulazimisha kuishi hakuna siku utaanguka kwa wokovu. Ukijawa tu na roho yangu mimi nayehubiri, hamna siku ambayo uta backslide, utaingia Yerusalemu. Ni kwa sababu huyu sio roho wa mchezo, huyu ni Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya. Kwa hiyo lazima maisha nionyeshe imani nami nikuonyeshe matendo. Ina maana ukilijua neno la Mungu pasipo kulifanyia kazi, wewe ni bure.
Imani ni matendo. Mungu anakufundisha ili wewe upate kujua na kutenda. Ukishatenda ndio sasa wewe umeanza kufanana na Mungu. Roho Mtakatifu atakujilia. Haleluya. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema ni nabii. Kwa hiyo alimwamini ni nabii. Maana nini? Amemwambia nenda ukajioshe utafumbuka. Akajiosha akafumbuka. Sasa mngekuwa mnawachukulia watumishi wa ukweli kama manabii, mngepona. Maana hili jambo hili linalotoka ukiliamini. Ndio maana kabla mwana wa Adamu wa kwanza aponye mtu, alikuwa anasema jipe moyo mkuu mwanangu, imani yako imekuponya. Yaani imani yako imekuponya ndio uponyaji. Lakini jipe moyo mkuu mwanangu ni kama anamuongezea imani. Maana hayo maneno ni roho. Hiyo roho inachukua umbile la imani na inaingia ndani ya huyo mtu na inajaa. Kwa hiyo ni kama anamuinua viwango vya imani na anamponya. Jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya. Bwana wataka nataka takasika. Haleluya. Imani ni kubwa sana. Hichi kitabu nataka uende ukakisome chote. Huyo kipofu, sikiliza, pia narukaruka tu kwa sababu ya muda. Yeshua akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yaani ninaamini. Ni nani Bwana nipate kumwamini? Hiyo 9:35. Akasema naye akasema nawe ndi. Yeshua akamwambia, umemwona naye asemaye nawe ndiye. Sikiliza jibu la ule mtu. Huyo mtu akasema kwamba, akasema naamini Bwana, akamsujudia. Naamini. Si nimewambia kuna viwango vya imani. Sasa mnaona maandiko ambayo nafunza hapo hapa. Si umeona amesema naamini. Hicho ni kiwango cha ngapi? Cha tatu. Sasa kama cha tatu kilimfungua kipofu, ndio maana ilibidi aamuke atembee mpaka Siloamu ndiye apone, kwa sababu alikuwa na imani ya kwamba mpaka atendewe ndiye aamini. Lakini angekuwa na imani kwamba mimi nitapona tu hapa, ama hata angesema tu Bwana, ili tope peke yake linanifumbua macho, anafumbuka. Ama angepakwa tu anasema hakika nimepata uponyaji wangu, anafumbuka na anafumbua, anaona. Ni kwa sababu alikuwa na kiwango cha tatu cha imani kwamba ninaamini. Ndio maana ilibidi atembee kwanza, ajioshe kwa mto, ninaamini. Yaani baada ya kuambiwa kwamba mimi ndiye, akaamini. Lakini ukisikia tu uvumi kwamba mwana wa Mungu yupo duniani na ni Mungu katika mwili, ukaamini huo uvumi, basi hiyo ndio imani kwamba niliamini hata kabla nimjue. Ama ukifika tu nimeamini. Thank you very much. Nimemaliza. Asanteni sana, mkabarikiwe. Imani yenu ikazidi kusonga mbele, nanyi mtapata kibali. Asanteni sana.